Nifulie.
Wewe, hebu njoo hapa. Hivi mtoto, mimi unanichukuliaje? Nakuuliza wewe, unanichukuliaje? Hebu chukua chafu yako peleka ndani. Pumbavu wewe.
Kaka, shida nini?
Muulize mkeo. Maana amefikia stage mpaka ananikosea adabu sasa.
Eti nimetoa nguo zangu anifulie ndo ananisema.
Ah. Sasa kaka, mbona mambo mengine ni madogo tu unataka kuyakuza yawe makubwa?
Madogo ni kwako, kwangu mimi ni makubwa. Kwa hiyo unataka kuniambia unamuunga mkono mkeo katika hili, si ndio?
Sio namuunga mkono. Nguo zenyewe ngapi hizi mpaka una maini?
Unajua?
Sitaki mambo ya unajua. Toa jibu moja, unafua au ufui?
Sifui.
Nyamaza last born wangu.
Hapo hakuna namna mzee, inabidi tu ufue.
Zungu, wewe uone kama ni dharau hizi?
Dharau umezitaka mwenyewe. Mimi ninavyojua mtu mwenye akili timamu hawezi kuuza nyumba kijijini eti aende kutafuta maisha mjini.
Mbona unanitusi sasa? Unanivunjia heshima au sio?
Sio na kuvunjia heshima. Wewe ni mwehu.
Mwanangu kuwa nikutume, nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro.
Poleni na majukumu.
Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani. Mwanachuma gani imdodo imkuludawa kana buba.
Shemeji, ina maana mjaniwekea chakula?
Mwanangu kuwa nikutume, nikutume wapi kwa mfalume?
Ina maana mnisikii au dharau? Kipala.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Samani mdogo wangu, tunaweza tukazungumza kidogo?
Sawa, zungumza.
Ingekuwa vyema tungeenda pembeni kidogo.
Sawa, twende.
Sasa mnakunyaje wote wakati mimi nina shida na wewe peke yako?
Shuka last born wangu nikamsikiliza.
Mdogo wangu, hebu nisaidie hata 300 tu ninunue vitumbua, maana nina ubao kinoma.
300 za vitumbua unazitaka, ila kumfulia mke wangu hutaki.
Kipala, nawezaje kumfulia mkeo na utu uzima kama huu? Wewe unaona ipo sawa hiyo?
Kweli haipo sawa. Je, wewe na utu uzima huo kuniomba mimi 300 ya vitafunio, unaona ipo sawa hiyo?
Shemeji, kuna hela ndani niliweka kwa ajili ya mboga. Namsindikiza mume wangu narudi siikuti.
Kwa hiyo ina maana mimi ndiye niliyechukua au?
Mimi nimekuuliza tu.
Sasa una maana gani kuniuliza wakati hauna uhakika juu ya hilo swali? Hivi we na mumeo mnanitafuta nini? Mbona vimbwanga haviishi katika hii nyumba? Au imekuwa kosa mimi kuja kuishi kwenu eh?
Basi.
Sisi tumekuuliza tu. Sasa wewe kaka unavyoanza kuwaka, hii inakaaje?
Shida inakuja katika ulizaji wenu. Inaonesha kabisa dhahiri mimi ndo nimehusika katika kuchukua hiyo pesa.
Lakini shemeji, mimi na mume wangu tunaishi humu ndani. Hakukuwa na upotevu wa hela.
Umeona dharau anazoleta? Umeona dharau anazoletea?
Sio dharau. Toka mimi tuanze kuishi hapa na mke wangu, hakuna kitu chochote kiliwahi kupotea katika hii nyumba. Lakini leo ndio imepotea hii hela ya mboga. Ah, tunapika nini sasa?
Kweli mdogo wangu umeingia katika mfumo. Kila kitu anachosema mwanamke kwako wewe ni yes. Kweli mapenzi ni upofu. Sasa nisikilizeni kwa makini. Kuanzia sasa hivi sitaki mnisabie katika chakula wala katika kitu chochote humu ndani. Kazi yangu inakuwa ni kuja hapa ni kulala na kuondoka kama guest. Sijui mnanielewa?
Wewe unaenda wapi huko?
Hapo kati.
Nani kakwambia kuna njia huko?
Mungu.
Najibu shombo eti umchumba. Wewe tulia. Nitakuchomeka. Dakika sifuri tu ushai kuona utumbo wako wewe. Tula. Angastuka na machale kundesa. Mchumba eh. Ingia ingia anga za watu nachukulia poa. Oa, kidali kizima rafiki yangu eti kina 5,000 tu.
Bora tulie. Oa bablai. Oa unatoa kinyonge yani. Sijui umenielewa. Hebu geuka. Hauna hata simu hapa mara tupate kubipu. Oa sasa sikiliza. Kibampani kimazingira ni ngaa. Ukitaka uishi vizuri hapa, hatakiwi tutumie nguvu. La sivyo kichwa chako utakikuta chini hapa. La sivyo tutachesha tena. 4G hapa, 4G.
Oa, oa. Chana naye atatujazia nzi.
Tunachukua tu wenyewe poa tu.
Chana naye. Oa. Kidali jichekeche wa. Sio huko. Huko hamna njia, pita huku.
Fanya haraka basi. Cheza basi.
Mchumba.
Baba mdogo siku hizi nao mambo punguani kweli mwanangu.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Mbona niko sawa malkia wangu?
Na vipi mpenzi wangu? Mbona tangia tumeongea siku ile hujanitafuta tena? Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda malkia wangu. Na kuhusu kukutafuta, nimetingwa kidogo na mambo mengi sana ya kiserikali. Ndio maana unaona nipo kimya. Toka siku zile nilivyokuwa nakwambia naenda kusaini mikataba Mogodown, sijafanikiwa bado. Ndio maana unaona nipo lesi. Mambo yakishakaa poa, nitakutafuta mpenzi wangu.
Haya sawa. Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako.
Nashukuru kwa dua lako.
Mke wangu leo umepika kweli.
Lomba ya ijengi ubomoa kila kitu, na mtofanikiwa na lomba ya zenu, na mtofanikiwa na vipala vyenu. Tin, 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 tin.
Nishashiba hapa. Ubobo umepika wa nazi ila kama umepika na asali.
Na mimi nimeshiba.
Unashibaje sasa hivi? Basi maliza nyama.
Sitaki, nimeshiba.
Sawa. Tuweke ndani tutakula jioni. Huu mchele umenyooka sana. Mchele wa Mbeya. Ah. Sasa unalia nini sasa?
Ubwabwa hakuna.
Ubobo hakuna vipi? Wakati mwenyewe ulichukua ukasema unaenda kuufunika ndani utakula jioni.
Ndio, lakini nimekuta hakuna.
Basi usilie lastborn wangu. Baadaye naenda dukani kukununulia mchele, sio ubobo tena, upike pilau. Kaka samahani mara moja.
Mmeanza mtu asiingie ndani kufanya mambo yake. Haya, sema mnasemaje?
Sasa nimekuita unaanza kupaniki. Kinachokupanikisha ni nini?
Sema unasemaje? Mna mambo mengi sana ya kufanya sasa hivi.
Unaweza ukatuambia ndani umetoka kufanya nini?
Kwa hiyo ndani tena unapangiwa mtu kuingia. Si tulisema kila mtu aingie ndani afanye mambo yake? Sasa mbona unaniuliza maswali gani au unaniuliza mdogo wangu? Mbona mnanyanyasa?
Tulihifadhi chakula chetu tule jioni. Lakini wewe ukatoka kwenda kukichukua na kukila. Hivi ni heshima ya wapi?
Walau la wala yakwata. Chakula gani hicho unachokizungumzia? Michezo gani hiyo unaleta ya kushikana ndevu?
Hebu mara moja basi. Hii nini? Hii nini? Mbona unashindwa kujiheshimu wewe?